Unaangalia Ebeneza TV.
St. Miles Rwakatare Memorial Pre and Primary School ni shule ya kutwa na bweni inakutangazia nafasi za masomo kwa wanafunzi wa nasari na darasa la kwanza kwa mwaka 2022. Shule imeanza sasa kuandikisha wanafunzi kwa madarasa yote, na wanafunzi wanaotaka kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la sita nafasi zipo. St. Miles Rwakatare Memorial ipo Vikenge Mzumbe, karibu na kampasi ya Mzumbe. St. Miles Rwakatare Memorial ina usafiri kwa wale wa kutwa. Chakula kipo shuleni. Tunafundisha somo la kompyuta. Viwanja vya michezo vipo vyenye ubora wa hali ya juu. Tuna walimu waliobobea katika ufundishaji. Fomu zinapatikana shuleni au wasiliana nasi kupitia 0686 998 888, 0763 111 177 na 0716 121 217. Wote mnakaribishwa.
Unaangalia Ebeneza TV.
Uko tayari kubarikiwa? Uko tayari kuchukua baraka zako? Leo naona Mungu anatuongoza tuongee kwa habari ya familia zetu. Mungu ndiye alianzisha familia. Mungu kabla ya kuanzisha taasisi ya elimu watu wakasome, nasema Mungu ndiye alianzisha familia. Kwa hivi familia ya kwanza ni mume, mke na watoto. Familia nyingine inakuja ndiyo ya kiroho ya kanisani. Bwana asifiwe sana. Kwa basi hebu tuongelee leo kidogo tu kwa habari ya familia zetu, yani nyumba zetu na watoto wetu na waume zetu na wake zetu, wajibu wetu ili tuweze kuingia mbinguni. Bwana asifiwe sana. Hebu tukae, hebu tukae. Bwana Yesu asifiwe. Mpango wa Mungu ni kuwa na paradiso ndogo ndani ya nyumba. Nyumba zetu zinatakiwa ziwe paradiso ndogo. Na ndio maana Mungu kabla hajaanzisha taasisi yoyote, alianzisha taasisi ya ndoa. Akasema katika Waebrania 13:4, ndoa na iheshimiwe na watu wote, nayo malazi yawe safi. Kwa hivi ndoa zetu ni huduma. Unapoolewa, unapooa ni huduma. Lazima ufanye kwa makini, kwa sababu utakuja kutoa hesabu mbele za Mungu. Mungu atakuuliza ulikaaje na mke wako. Ndio maana katika Malaki sura ya 2 nasema ya kwamba Mungu anachukia kuachana. Usimfanyie mke wa ujana wako mambo ya hiana, mambo mabaya, mambo ya kumkwaza. Bwana Yesu apewe sifa. Alipoumba ulimwengu, kabla ya kumuumba mwanamke, Mungu akaangalia akasema, si vema mwanamume huyu akae peke yake, nitamfanyizia msaidizi ili aweze kuwa na furaha. Na kweli alipoumbwa Eva akapelekwa kwa Adamu. Mmeona pale Adamu akaanza kuropoka, huyu ni mfupa katika mifupa yangu, huyu nitamwita mwanamke. Kwa sababu nini? Kwa sababu alifurahi, alipata mtu wa kucheka naye, alipata mtu wa kuongea naye. Bwana Yesu apewe sifa. Tusome katika Yeremia sura ile ya 29 mstari ule wa 5 na ule mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 7. Tusoma kwa jina la Yesu. Kapandeni bustani mkale matunda yake, oweni wake mkazae watoto wa kiume na mabinti. Kawaozeni wake watoto wenu wa kiume, mkawaoze waume binti zenu. Tuko pamoja, tuko pamoja.
Na wao wazae wana na binti, wakaongezeke huko, wala wasipungue. Kautakieni amani mji ule ambao mmefanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake huo mji mtapata na nyinyi amani. Baba, katika jina la Yesu, libariki neno hili fupi. Mungu, liwe neno la kuondokea tunapokwenda majumbani kwetu. Mbariki mmoja mmoja katika jina la Yesu nimeomba, amen. Neno la Mungu limesema hii ni amri, jengeni nyumba mkakae ndani yake. Si mmeona sasa? Lakini nyumba si ya familia. Hii ni amri, sio pagala. Kama umejenga na hujamaliza, sio mpango wa Mungu. Mungu anataka ujenge nyumba iishe, mkae ndani yake, wewe na mke wako, akiwajalia watoto na watoto wenu. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema oweni wake. Kupata mke, apataye mke apata kitu chema, si ndio? Inazidi gari, inazidi nyumba, inazidi kila kitu. Mke ni mpango wa Mungu, na umempata mke, mpende mke wako kwa moyo wote, kama vile wanavyosema Efeso 5 kuanzia 22, mpende mke wako mpaka ile 25 na kuendelea. Bwana asifiwe sana. Mpendane, maana huwezi kupata mke mahali popote. Apataye mke anapata zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo mheshimu, mpende. Hakuna mwanamke mbaya kwa asilia, hata kama angekuwa mweusi, unao uwezo kumbadilisha kama unataka mwanamke mweupe. Unaja kwenda nje kwa ajili ya mwanamke mweupe, huyu huyu anaweza kabadilika. Hakuna mwanamke mbaya, kila mwanamke ana uzuri wake. Bwana Yesu apewe sifa. Na wazungu wanajua namna ya kusifia mke. Akiwa mfupi anafurahia, akiwa mrefu anafurahia, akiwa mweusi anasema. Bwana asifiwe. Kwambia black beauty. Akiwa mnene anakuambia the more to squeeze the more to please. Akiwa mwembamba anakuambia the nearer the bone the sweeter the meat. Mzungu, kila mwanamke anafaa. Ni sisi kumkarabati. Mwanamke ni matunzo bwana. Hata kama angekuwaje, mwanamke ni matunzo. Mtunze mke wako. Wanaume wengine unakuta suti mwenyewe kila wakati, mke wake ana kitenge kimepauka. Hii ni dhambi mbele za Mungu. Mvalishe mke wako apendeze. Mtangulize mbele watu waseme huyu ni mke wa fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Mwite mke wako majina mazuri. Mjenge afurahie. Asilia wanawake hata kama angekuwa mwembamba akiolewa na nenepa, kwa sababu ya maneno matamu ya mume wake. Hamkwazi siku zote, anambariki. Akipika ugali, ugali mtamu, basi mama anafurahi. Ukimsifia atafanya vizuri zaidi, lakini ukiwa unambeza atavunjika moyo, atakuacha. Kwa hivyo baba, ninaomba turudi nyumbani, mwangalie mke wako. Unamtreat mke wako namna gani nyumbani kwako? Huyu ni mwenzako. Wengine wanawake wanafuatana na cheo, akipanda cheo anabadilisha. Wengi wanaoitwa first lady, sio ma first lady katika viongozi wa Afrika wengi. Anakuwa tayari yule wa zamani amepumzika, anakuwa first lady mwingine. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. Huyo huyo anaweza kuwa mwanamke mzuri. Siku hizi kuna miujiza, ukienda saluni hata kama ana nywele fupi atatoka kama mzungu na nywele ndefu. Kifupi nyundo atatoka na skuna, natoka na kokoko ndefu hivi. Kifupi nyundo ameshakuwa mrefu. Siku hizi unambadilisha mke wako kama unavyotaka wewe, akapendeza. Kwanza amekuzalia watoto. Lakini siku hizi talaka zimeingia kanisani. Navunja roho ya talaka kanisani kwa jina la Yesu. Na ikataa kwa jina la Yesu. Unamwacha mwenzio, wewe una uzuri gani? Unaringa, unaringia nini?
Oh, amezaa watoto wengi, kajizalisha, si ndio wewe umemzalisha? Eti wewe hajui kupika, simpeleke shule. Eti hajui kuvaa, kwani saluni haziko, nimpeleke saluni. Atatoka mwali. Bwana asifiwe sana. Tujaliane. Tukijaliana mambo yetu yanafunguka. Nasema enyi waume, Petro wa kwanza 3:7. Enyi waume, si ndio? Lazima, yani maombi yenu yasizuilike. Mpende wake zenu, mwatreat wake zenu vizuri ili maombi yenu yasizuilike. Wengi hawapati kwa sababu wanadharau wake zao, wanawanyanyasa wake zao. Wanawake ni kama watumwa. Hela zake anakula peke yake, hapangi mipango na mke wake. Hela anatolea chini au anaenda chooni kutoa ili mradi zisionekane. Hii ni mbaya. Bwana asifiwe sana. Lazima umshirikishe mke wako. Baba mmoja
St. Mary's International School iliyopo Foresti Mpya mkoani Mbeya. Sasa uandikishaji bado unaendelea kuanzia chekechea mpaka darasa la 6 kwa mwaka wa masomo 2022. Shule yetu ni ya kutwa na bweni, chakula na usafiri vinapatikana. Ada zetu ni nafuu sana, unalipa kidogo kidogo kwa awamu. Ondoa shaka kuhusu taaluma yetu. Shule yetu imeshika nafasi ya 8 kati ya shule 80 katika halmashauri ya mkoa wa Mbeya na nafasi ya 17 kati ya shule 465 kimkoa. Pia imeshika nafasi ya 444 kati ya shule 11909 kitaifa. Shule yetu inapatikana Forest Mpya karibu na kituo cha mabasi Kadege. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763873366 au 0753262651 au 0752227625 au 0768452555. Shule yetu imesajiliwa kwa namba MB 0101/7/006. Mlete mwanao St. Mary's International School kwa elimu bora.
Baba mmoja alikuwa na mke wake. Wao walikuwa sio kwamba wanagombana, lakini bahati yule baba alikuwa yeye ni mjenzi, kwa hivyo alitaka kumsurprise mke wake. Kwa hivyo akapata kiwanja, akakimbia, akaanza kujenga, hivyo fikia kupaka rangi, hata mafundi wanakutana naye kwenye geti. Kwa hivyo hata mke wake hajui nini, anasema siku moja ndio surprise. Sasa bahati mbaya akapata accident akafa. Nyumba inapakwa rangi mbaya. Sasa yule mzee kule mlinzi akaona wiki ya kwanza, mwezi, huyu baba vipi? Ngoja nimfuate nyumbani. Mbona mimi nadaiwa na mafundi? Sasa na rangi watu wamemaliza, wataka hela zao, yeye hayuko, yuko wapi? Akaenda kwa upole kwenye ile nyumba, akakaa pale getini kama kawaida, niitieni baba. Mlinzi akasema baba, baba mwenye nyumba hii. Basi akaenda kumuita mama, akasema mama, nina matatizo, mzee yuko wapi? Nyumba imeshajengwa, imepakwa rangi, imebakia tu kuhamia, lakini sasa sijalipa mafundi. Mama, hebu njoo ndani mwanangu. Wakaingia ndani. Hebu nieleze. Kule kuna mradi. Sasa ule mradi umeisha. Sasa bahati mbaya baba siku zote alikuwa ananipa hela kusudi niwalipe mafundi. Sasa naona mwezi umekatika na kule mimi nadaiwa. Nimepelekwa kwa mjumbe. Shilingi ngapi? Anasema 900,000. Basi hamna shida, kunywa chai. Kanywa chai akamaliza, akasema bwana, kwa ukweli twende wote. Wakaondoka pale, akamchukua na mtoto wake mkubwa mkubwa, twende. Wakaenda kule, wakakuta bonge la nyumba, bonge la gorofa lingepotea hivi hivi kwa kuto kushirikisha mke. Hapo sasa si mngepoteza? Si unajitia surprise, wewe ni Mungu. Mungu kaamua kuchukua kiumbe chake, sasa unafanyaje? Basi yule mama akamwangalia yule Baba kutoka juu mpaka chini akasema kweli huyu ni mwaminifu. Akaangalia akasema na liwanja lingine limebaki liko huku. Yule akaja sasa akamwambia nyumbani, baba alikufa. Mzee alikufa kwa ajali. Manake angemwambia pale pale kama angemficha je? Akasema hata mpaka nikaone kwanza. Mwanamke mwenye hekima. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Basi akasema ndakujengea na kukatia nusu eka na kujengea nyumba yako na watoto wako. Asante kwa kutunza mali zetu. Mwenyewe akalita watoto wake nini, wakahamia kwenye nyumba yao mpya. Bwana asifiwe sana. Mshirikishe mke wako katika mambo yote, utakuwa na amani. Mthamini, mheshimu. Anasema call her a queen, na yeye atakuita king. Yani love is a two-way traffic, upande huu na upande huu. Wanaume wanakaga kama vile hawasikii, wanajigandisha, wanataka tu waambiwe na kupenda, wanataka tu waletewege vitu. Hapana. Hata pale wewe unaweza kuleta soda, kunywa. Mimi nakunywa soda mke wangu, na wewe kunywa. Mtie moyo, si ndio jamani? Familia ni upendo. Familia ni mshikamano. Inawezekana kuzeeka na mke wa ujana wako hadi uzeeni. Inawezekana. Hata ukibadilisha, wanawake ni wale wale. Hakuna tofauti, unajidanganya. Hata akiwa mweupe huyo huyo. Lazima umkubali mwenzako kama alivyo. Kama kidomodomo ndo wako huyo, imetoka. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko pamoja kanisa. Na yenye wake. Jamani, wathamini, thamini mume wako. Mwanamume ni bidhaa adimu, huwezi kumpata. Lakini wengine wakipata mwanamume basi. Zamani alikuwa anajipenda, hajipendi tena. Anavaa likanga tu au likitenge na masufuria, yuko sebuleni, yuko mchafu fua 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 fua. Jamani, kabla mume wako hajarudi, oga, vaa vizuri, pendeza, aje akute malikia ndani ya nyumba. Hata kama ni kitenge, akuone mko msafi. Hapo ndio unaongeza upendo wake kwako. Wanawake ni wengi jamani. Mimi naombeaga kweli wanaume wa kanisa. Mungu ninaomba walinde wachungaji wangu, wazee wangu wa kanisa. Wanawake siku hizi wenyewe wanasema take me, me good. Anajitangaza mwenyewe, nichukue. Lakini mwanaume bado tu analinda uokovu wake. Bado tu anakuja kwako wewe. Si lazima ushukuru Mungu. Wakina mama, pigeni makofi wa baba. Watu tumeenda Ulaya. Watu tumeenda Ulaya tumerudi na masanduku. Umerudi Ulaya umeleta labda sijui makorokoro. Hakuna mwanamume. Huwezi kumpata supermarket, huwezi kumpata madukani. Hata ukienda China, huwezi kumpata, hata uende Marekani, hata Ulaya. Ni neema ya Mungu kupata mume. Wengi wangapi tena wako kwenye catalog miguu yao kama chupa. Lakini we neema umempata mwenzako, si umuheshimu, si umtunze, si umpikie vizuri. Wengine wapiki kabisa nyumbani, mimi nimechoka kazi. Anamwachia msichana na wala haonji. Onja basi kama kapika usigeri, na wewe uridhike kwamba mume wangu anakula kitu cha kuridhisha. Wakina mama nasema nini? Tusibweteke. Wanawake ni wengi. Wangapi wameacha uokovu wakaenda kuoa nje? Wangapi wanakuwa na nyumba ndogo? Mume wako hana nyumba ndogo, anakuja kwa uaminifu. Kidogo analeta alafu namdengulia. Utahukumiwa kwa nini ulimtesa mume wako? Akiwa na wanaume wapole ndo kabisa watu. Umenikwaza, utaniambia nini? Ya kila saa amekwazika tu, mdomo umechongwa. Kakwazika, unakwazika nini? Mwanamke akwazikagi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wataanza kubadilika? Amen. Heshimu, penda, mshikamane, muingie mbinguni. Leeni watoto wenu. Anasema mtazaa watoto, amewajalia watoto. Watu wenyewe wasafi. Ukimwona mama kapendeza na kuambia yeye kila saa ni kokoko mpya, kila saa yani ni lesi mpya. Watoto wachafu, utafikiria sio watoto wake. Watoto wake kama chokora. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. Wewe ndio mama wa watoto hawa.
Shule ya St. Mary's International School iliyopo Kihonda Morogoro yenye usajili namba EM 15326 inawatangazia wazazi na walezi kuwa tunaendelea kupokea wanafunzi kuanzia chekechea hadi darasa la 6 kwa mwaka mpya wa masomo 2022. Shule na mazingira bora na tulivu kwa masomo, pia malezi bora na makuzi stahiki kwa watoto wadogo. Usiwe na shaka kwa matokeo ya shule yetu. Shule imeshika nafasi ya 123 kitaifa kati ya shule 11,909 na kimkoa imeshika nafasi ya 6 kati ya shule 640 na katika halmashauri yetu shule imeshika nafasi ya 5 kati ya shule 77. Shule ipo Kihonda Magorofani, kilomita 5 kutoka manispaa ya Morogoro. Wahi sasa, nafasi bado zipo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754698742 au 0753817165. Mlete mwanao St. Mary's kwa elimu bora.
Mimi na mkwe wangu Helen. Helen sijui yuko wapi. Helen ni mama ndani ya wamama saba. Hebu simama. Yaani huyu msichana anapenda watoto. Yaani sijawahi kufikiri. Yaani kama ni kitoi, kama ni nini, akipata kihela watoto, watoto, watoto. Bwana asifiwe sana. Na yeye ananijulia mimi kwa sababu na mimi pia napenda watoto. Kwa hivyo akitaka kitu kizuri sana kutoka kwangu ananitumia picha za watoto kwanza niliopiga nao. Unakuta wajukuu zangu wanafanana sana na mimi. Kwa hivyo naona pua zilivyochanua na mjukuu wangu mmoja anacheka, naangalia wengine nacheka. Nafurahi. Lakini kwa kweli mimi namsifia Helena, anapenda watoto. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni dada mzuri. Kwenye birthday atahangaika. Yaani za watoto, ya utafikiri sijui yani, ubarikiwe sana. Wewe ni mama mzuri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Pende watoto wako. Waachie kumbukumbu wakikua. Wengine wapige picha hata na watoto wao. Hata birthday haijulikani ya mtoto wake. Sasa akikua utamuonyesha nini? Ukitaka kitu kikubwa, kwa mfano, kwa baba yake utapeleka nini? Tibe huwa anasafiri, akisafiri Helena anarusha tu picha alizopiga na watoto wake. Tibe mwenyewe anasema Helena leo kaniweza. Nilikuwa na hasira lakini picha za watoto zimenifurahisha. Si nzuri jamani? Tupende watoto wetu. Hawana mama mwingine, hawana baba mwingine. Wape raha watoto. Fanya nyumba yako paradiso ndogo. Fanya nyumba yako yenye kicheko. Acha mambo ya hasira, acha mambo ya kununa nuna. Kila saa umenuna. Mtu nyumba yake mwenyewe, kitanda chake mwenyewe, kakasirika kishachukua mtu chini, bingiri bingiri yuko chini. Sasa unagala huko chini, utapanda tena kwenye kitanda? Ubaya wa hasira inakuumiza wewe zaidi kuliko yule ambaye unamfanyia hasira. Jamani kanisa, mnanielewa? Msifurahie tu miujiza, msifurahie tu uponyaji, lakini pia na ndoa zetu zipone. Tumuombe Mungu pia ndoa zetu ziwe na amani. Tumuombe Mungu pia jamani, tushikamane. Upendo wa kweli huanza nyumbani. Kanisa la kweli linaanza nyumbani. Bwana asifiwe sana. Ni aibu unakaa katika kanisa nusu wote watalaki, wamepewa talaka hapo sasa. Si mbaya jamani. Tena ndoa ya kilokole, ndoa ya kanisani. Mchungaji, naomba niandikie, mimi nataka kwenda ustawi wa jamii nikaachane na mke wangu. Nani? Siandiki ngo. Utaenda mwenyewe. Sina habari. Mimi ninachojua ni kuingia tu kwenye ndoa, hakuna kutoka. Kifo ndio kinatutenganisha. Mimi ninachoandika najua kwamba mtu akishaoa basi ni mpaka kufa ndio kunatutenganisha. Sasa nikuandikie barua uende ustawi wa jamii, nenda mwenyewe ukachume dhambi. Mimi haka siingi kwenye dhambi yako. Bwana asifiwe sana. Huyo huyo ng'ang'ana naye. Kama mkali mpoze. Akipanda we shuka, si unamjuilia? It's better to stay with the devil you know than an angel you don't know. Huyu kahaba is an angel you don't know. Unamuona amependeza lakini huyu ndio pepo.
Heri kaa na mke wako kwa maana unamjua. Heri kaa na mume wako kwa maana unamjua. Siku hamna inajulikana, siku mnacho inajulikana. Tengeneza maisha yako, hutakufa utapona. Weka mkono kifuani. Tengeneza maisha yako, utakufa utapona. Karibishe Bwana Yesu atawale maisha yako. Maisha yako, utakufa utapona. Mkaribishe Bwana Yesu atawale maisha.
St. Mary's International School iliyopo Foresti Mpya mkoani Mbeya. Sasa uandikishaji bado unaendelea kuanzia chekechea mpaka darasa la sita kwa mwaka wa masomo 2022. Shule yetu ni ya kutwa na bweni, chakula na usafiri vinapatikana. Ada zetu ni nafuu sana, unalipa kidogo kidogo kwa awamu. Ondoa shaka kuhusu taaluma yetu. Shule yetu imeshika nafasi ya 8 kati ya shule 80 katika halmashauri ya mkoa wa Mbeya na nafasi ya 17 kati ya shule 465 kimkoa. Pia imeshika nafasi ya 444 kati ya shule 11909 kitaifa. Shule yetu inapatikana Forest Mpya karibu na kituo cha mabasi Kadege. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763873366 au 0753262651 au 0752227625 au 0768452555. Shule yetu imesajiliwa kwa namba MB 0101/7/006. Mlete mwanao St. Mary's International School kwa elimu bora.